MZEE wa Nyambu, Mzee.
E bwana, vipi?
Safi bosi.
Vipi hali yako?
Kwema.
Samani, wewe ni mwenyeji katika hii nyumba
Hapana.
au fundi?
Hapana.
Sawa, ni nani?
Mbona maswali mengi bosi?
Ha? Toba.
Mimi nimekuja kumtembelea rafiki yangu hapa ndani.
Wewe una rafiki humu ndani?
Kuna mdada yuko chumba cha pili, ndio nimekuja kumtembelea mara moja.
Ah.
Ni mgeni wangu.
He? Sasa ukisema kwa sauti ya upole ndo nikuone huruma. Sasa sawa. Mimi makubaliano yangu mimi na wewe tuliingia makubaliano yetu vipi? Katika hii nyumba nilikwambia vipi? Umeolewa?
Hamna, ni mpenzi wangu.
He?
Naomba niulize kwanza brother, samani. Kwani kuna shida mimi kuja kumtembelea?
Yaani unapata mpaka ujasiri wa kuzungumza.
Lazima niulize kwa sababu kila nyumba inakuwa na utaratibu wake.
Si ungemuuliza? Yaani unajua kuna vitu vingine mtatuvunjia miiko ya nyumba zetu. Nyinyi mnajua baba zetu wamejenga vipi hizi nyumba? Eti nana? Au mimi nilifanya ujinga mimi kukupangisha humu ndani?
Lakini brother, mimi nafikiri mpangaji anapokuja kupanga chumba chake anakuwa na huru nacho. Kwa kuna masharti ambayo ukimwekea masharti ya kumbana inakuwa ni ngumu sana kwa sababu hujui anaishi katika mazingira gani.
E bwana, si mimi nikwambie kitu kimoja wewe bwana. Siwe Mjaluo au wewe Msukuma? Yaani ni hivi, huyo bwana akapanga katika nyumba yangu mimi. Nilimwambia chumba changu ni shilingi 35,000. Lakini kutoka wewe upo single, gelo. Sawa, nitakushushia mpaka shilingi 25,000. Hii shilingi 10,000 kwa sababu ya baba mwenye nyumba. Na kuniambia kama yeye ana mpenzi. Sawa, sasa uone kama yeye atakuwa amevunja mkataba wangu mimi.
Maneno yote yanatoka wapi?
Alafu kitu kingine sasa nikwambie kitu kimoja ndugu yangu. Yaani kwa wewe ni mtoto wa kiume upasi kwenda kwa mwanamke. Unajua madhara kwenda kwa mwanamke. Wewe nana, mbona uzungumzi chochote? Au unanidharau sasa hivi?
Lakini baba mwenye nyumba, kuna changamoto zingine inabidi nizisolve mwenyewe pasipo kukwambia wewe.
Wewe mimi sipendi tabia, ujue mimi sipendi. Ndio maana mimi ndani sitaki mpangaji wote wa kiume humu. Huyu mwanaume anatakiwa wewe huyu. Unataka tushindane na vitaulo asubuhi tukiwa tunaamka?
Samani.
Mwangalie vichula nani vichula vyake, vimacho vyake. We, mtu mwenyewe mwembamba, kimodo testa, unaenda kulichukua tandamu hilo. Hilo. Wewe, hujaonea hata huruma? Eh? We baba, yaani mwanangu, umuone hata huruma mtoto wa watu, utapewa kesi ya uhaini. Mtoto mwenyewe kimodo testa iko baba. Au unataka ukipewa UTI? Mwe mnaangaliaga nyiwe wanawake wa mte mmoja, kuna saizi zenu zipo, unachukua mtu tandamu hilo. Unakuwa kama Hamisi Koba bwana we. Na utaama humu, shauri yako. Mbwa we.
Mzee, Mzee wa Nyambu, Mzee wa Nyambu, ana manavu huyo.
Mwanangu, mbona nimekuita hujanisikia kwani?
Bi mkubwa, pesa za maisha nta moja zinaziba mpaka ngoma za masikio.
Ehe.
Unajua nini bi mkubwa? Unajua mimi mazingira yangu mshikaji mpaka leo yani ananizungusha. Alafu sio mara moja sio mara mbili mimi natemba mtaani kwake naenda kumuelekeza. Simkuti, namkuta mke wake naye anakunya tu, yani anaongea ongea shombo tu yani bi mkubwa.
Kunya nini tena sasa?
Bi mkubwa ananiongelea shombo. Alafu kama anijui shombo zake avyoongea rafiki yangu. Ya, anazingua kinoma bi mkubwa. Ah! Unajua bi mkubwa mimi sishindwi kwenda kukunya pale gengeni kwake pale bi mkubwa. Mimi nitaenda kutibua yani mimi pale mimi sishindwi kufanya chochote.
Sikia sasa nikwambie. Wewe mwanangu, mimi mwanangu wewe nakupenda sana ujue. Nakupenda sana, hilo kwanza ulielewe. Halafu tukio hilo ukilifanya tena, ukienda kulifanya hilo tukio huko, utarudi tena gerezani ujue.
Wewe umetoka hata muda hata mwezi kwanza hujafika toka mtoka gerezani. Sasa unataka kuchukua hatia nyingine tena. Sikia nikwambie mwanangu. Wewe umerudi. Kaa kwanza tafakari. Huyo mtu atafuatiwa tu, kuna ngazi za sheria kufata madeni. Haki ya mtu haipotei. Tutafuatilia utapata haki yako. Ukifanya fujo utapata. Si ndio unaenda kuharibu?
Bi mkubwa hata kama kumbuka ile mimi ile jasho langu ile bi mkubwa, unajua mimi nimempa ni ndio hivyo tu, namna gani vipi, yani mchongo mchongo wa kusaidiana, lakini da
Hata kama nini sasa? Ndio maana nikakwambiaje haki yako haipotei. Unanielewa vizuri mimi ninaposema? Haki yako haipotei. Na hivi ulivyo nafikiri wewe inakuwaje hivyo? Haya, umebeba mizigo isiyojulikana. Angalia ulivyo. Haya, maeleni. Yaani wewe mwanangu, yaani wewe mbona hivyo? Badilika basi kwanza. Unafikiri hata ukutana na watu watakosa kukukamata wewe jinsi ulivyo? Unataka ukadai hivi hivi? Utapelekwa tena polisi. Mbona wewe unielewi mimi ninavyosema sasa? Wewe ndio mzazi, mzazi mie. Mbona kama utakunchanganya wewe? Twende ngazi ya sheria utapata mzigo wako kuliko ni kwenda ukafanye fujo. Na hata dada yako hapa naye hayupo, mimi naishi tu mwenyewe kama mgumba imekuwaje? Alafu na hivyo ulivyo mwanangu. Yaani wewe hata wakukute hao watu wanakukamata. Haya, na hiki kinachochungulia nini hiki?
bi mkubwa.
Bi mkubwa nini hiki kinachochungulia nini?
Bi mkubwa vitega uchumi hivyo.
Mtego chuma kama hivyo jua mimi sivitaki wewe.
Ya.
Huyu mtoto vipi lakini? Sasa jamani hata wamkute au askari kiasi cha kuchukuliwa tu, maana ana visu, ana maeleni na hizo nywele mimi nataka ukanyoe. Mtoto gani wewe?
Mara pili inakwenda nini? Sio nanuna, tunanunia nani? Eh? Hili jambo la ushirikiano. Wewe vipi wewe?
Sasa mimi sipendi tabia yako uje.
Bado tu? Hebu kuwa nomo basi.
Sijapenda tabia yako.
Hi? Wewe kwani?
Hivi mjumba mbovu kama ule mimi ndo kanifanyie mule kweli?
Nimekunini? Nimekunini tumeniniana?
Ndio vitendo gani sasa? Mjumba mbovu unaniingiza mule ndo nini sasa?
Ah. Afu mimi wewe. Wewe.
Sijapenda tabia yako.
Samahani, nimeingilia mazungumzo yenu. Nilikuwa naomba kuuliza bro.
Unanikuta kabisa nipo na mwanamke wangu. Eh? Hiyo swali vipi kwani? Wewe unajua sipo katika mudi gani hapa?
Ndio maana nitanguliza msamaha kabla sijaanza kuzungumza.
Okay, poa, so case. Zungumza.
Hivi kwa mfano, una mwanamke wako mzuri kabisa, unamhudumia, unampa anachokitaka kwa wakati, alafu baadaye unakuta anakuchiti. Wewe kama mwanaume utachukua uamuzi gani?
Cha kwanza unapokuta mtu ambaye labda amekuchiti, yani cha kwanza zewe, namba hili. Kwanza unaitwa nani?
Naitwa Kitope.
Kitope. Sawa. Nisikilize. Siku zote unapomfumania mtu, maamuzi unakuwa nayo pale pale. Ila kama nakuwa mimi ndo namfumania mke wangu, mimi nani?
Wewe.
Yaani sio wewe, mimi. Oya. Blaza. Ukishawahi kusikia pale wao ni 5 mstari wa 7. Kikosi hicho. Blaza pale unapiga unaponda.
Ha?
Yaani mwanangu kama inakuja kukutokea katika maisha yako, situation hiyo, blaza huwa. Unamgaramia kwanza? Unampa anachokitaka? Sio unampigia mtu rafiki yangu afu umhudumii.
Kwa wakati.
Oh.
Okay.
Nengeneka.
Kumbe mapenzi yanauma eh? Okay, sawa brother. Mimi nimekuelewa vizuri sana kwa somo lako. Wewe utaniambia.
Eh? We. Sasa mbona kama mifano? Ni mifano hai. Kwani mnajuana au kama sasa nani? Wewe. Alafu yule Jose yule. Jose yule. Ah, we subutu.
Mzee Mzee wa Nyambu, Mzee Mzee wa Nyambu, ana manavu huyo, Mzee wa Nyambu, atulipenda penda huyo.
Yaani bora hata nimekukuta hapa. Shoga yangu. Shoga yangu tena. Blaza, yani wewe acha. Sio mchezo, yani leo nina kitu. Yani niangalie tu vizuri hivi. Yani unajua kabisa huyu nikimface hivi ana kitu cha siri, ana kitu cha siri. Wewe
Hebu sikiliza bwana. Maana umekuja na pressure kweli yani.
Siamini.
Ni kitu gani unataka kuniambia?
Yaani pressure kitu gani? Kwa hiyo hujui mimi nikija hapa nakuja form no, yeye anakuja na nini? Maskini ya Mungu, yule alivyokuwa amejaa vile mbavu, amevimba kila sehemu. Yaani unajua nikimchukulia picha yule.
Sasa ndugu yangu, mbona unanionjesha sukari afu unanirudisha?
Fanya hivyo. Fanya hivyo kabla sijatia CD kwenye deki, movie ikaanza kuonyeshwa. Chapu kaka.
Kwa hiyo nataka mtonyo.
Ah. Unaona kama unanichelewesha kwa sababu mimi hapa unaona hapa kama raundi, unaona utosi unagonga hapa. Angalia kwanza utosi unagonga ujue. Ukisimama huo utosi mimi nasahau kila kitu hapa.
Sasa ndugu yangu, huwezi kuniambia jambo mpaka nikupe hela kila siku bwana.
Fanya hivyo basi. Usije ukanikopa leo, mimi sikopeshi bwana leo. Mimi nataka kesho natembeza mkanda.
Ah, sema leo sina kitu hapa, ningekukeshi bwana. Wewe kama unaniambia niambie bwana.
Basi kama una nini basi mimi naondoka.
Ah, sio kweli bwana. Sio kweli.
Movie mpya hiyo kaka. Movie mpya hiyo. Movie mpya sio kitoto.
Kwa ndugu yangu unaniacha vipi kweli uniambie?
Naondoka mimi.
Jose, we. Ah. Jose. Jose. Ah, hiyo Jose, hiyo mba. Wewe. Bwana nilikuwa nakuwaza. Yaani uko unatoka hai hai mtoto mzima, mtu watu mtu mzima mwanangu nasema pale naumbuka. Na ulivyokuwa na ule hapa shababi hapa itozi tozi hili.
Wewe ndugu yangu una Mungu. Yaani una Mungu ibaki kidogo tu.
Bwana sikiliza nikwambie kitu kimoja Jose. Mimi ndugu yangu.
Hivi wewe eh? Unataka nini labda? Haya, unaweza kunipa sababu za wewe kuingia kwenye ule mjumba?
Wewe umeona kitu gani nilichofuata mle ndani?
Umeniuzi kwa kweli mpenzi wangu. Haya, umekosa nini labda kwangu wewe? Kila kitu mimi nakupa, tena nakupa kwa wakati. Haya, niambie umekosa nini? Mbona wanawake mnahangaika hangaika kiasi hicho?
Tena nisikilize. Umenielewa eh? Wewe kitu gani ulichotoa mle ndani tumefanya? Kitu gani? Kutoka mle ndani umekuwa sababu? Eh? Mbona unapenda sana maneno maneno wewe? Unapenda sana kufuatiliana wewe kaka, eh?
Kwa mimi ungekopo unaniona natoka na mwanamke kwenye mjumba kama vile ungejisikia vizuri?
Sijisikii vyovyote. Alafu sikia nikwambie. Nadhani unanielewa maisha yangu jinsi gani yalivyo. Sawa eh? Pale nyumbani unaona ile familia inaniangalia mimi. Kwa hiyo chunga na hiyo tabia yako kunifuatilia fuatilia kwenye eneo zangu. Sawa? Tena uchunge na nakukataa. Na nakukataa. Na ikiwezekana usiniletee ujinga na upumbavu wako wa akili, sawa eh?
Daladala ilikwama hapa. Kwa hiyo yani kidogo tu. Yaani ungekuta daladala ishaondoka.
Alhamdulillah bwana.
Yaani kidogo tu daladala ukuta ishaondoka eh.
Bwana sikiza nikwambie kitu kimoja.
Ehe.
Yaani kama dada ilikuwa
Ah! Yaani hapa mna cha kujitetea. Kila kitu kipo wazi.
Ah, sasa umesema?
Wewe hebu ngoja kwanza, ngoja kwanza.
Bado. Eh.
Ndugu yangu, si kuna kitu ulikuwa unataka kuniambia?
Ah, wewe hapa tatizo lako gari yako wewe naye haina mafuta sijui. Yaani huyu bwana huyu. Gari yake haina mafuta afu hajiamini anakoenda. Kwa hiyo
Sikiza nikwambie kitu kimoja Jose. Wazee wa zamani wale walikuwa na vitungi vyao vile. Vile vimitungi vile. Kuna kidogo na kikubwa. Ukiweka maji kwa baridi, wanasayansi wakaja kugundua friji.
Nipata hiyo kaka.
Mba.
Fanya hiyo.
Mimi hapa nakupromise.
Ehe. Ah, unataka kunikopa. Unataka kunikopa.
Ah, mimi sikukopi.
Ah, kama unanikopa basi mimi na gaili.
Ah, sikukopi.
Unikopa. Ah, hapo sawa.
Wewe kwani wewe unatumia namba gani? Una simu wewe.
Nini simu ninayo.
Hauna.
Ah, sio unatoa simu.
Hauna, shika wewe, shika.
Simu ya nini sasa?
Nakupa.
Ah, bwana sikia bwana. Mimi.
Wewe Jose, tuli.
Unaona sasa?
Ona. Mimi hapa nakupa.
Fanya hivyo simu.
Shika. Nakuwekea bondi.
Simu.
Hii simu hiyo. Hapa mimi sina vyangu hapa. Nipo mweupe.
Kwa hiyo
Ukija gengeni pale baadaye nakupa.
acha ujinga bwana.
Imeisha.
Ndugu yangu kama kitu kinanikereketa.
Mba. Basi wanangu, mimi naondoka bwana au?
Ah, nenda bana.
Aya, tuondoke wote bwana.
Uondoke na nani?
Ah, tuondoke wote bwana, mimi nakujua bwana Jose bwana, tuondoke bwana.
Huyu anataka huyu. Wewe atakuwa anataka huyu.
Anakutaka?
Wewe unataka wewe.
Hebu rudi kwanza.
Ah, bwana, brother, sisi tuna harakati zetu za kujenga taifa bwana.
Wewe tunarudi bwana, tunaenda kumchoma mtu sindano tunarudi bwana, acha mambo yako bwana.
Tuondoke. Huku, tena huku.
Pita huko, pita huko, tunakutana. Tunakutana huko bwana.
Wapi?
Wewe pita huko bwana, tunakutana huko bwana, acha ujinga bwana.
Nakujua bwana Jose bwana, nakujua bwana wewe.
Kwani umetoka huko?
Ah, wewe, twende wote kuongea vizuri. Tuondoke.
Basi ngoja tupite huko.
Ah, huku bwana, tuondoke bwana. Ah, huku bwana.
Basi huyu jamaa.
Sasa hizo dharau umeanza.
Dharau za nini? Mwanaume mzima anakuja kufokafoka ho ho ho. Wewe unajua mle ndani tumetoka kufanya nini au umeona nini tumefanya mle ndani? Au unapenda sifa eh? Unapona watu, si ndio?
Shida yako ndio hiyo tu.
Shida yangu hiyo.
Aya, kosa lako sauti unapandisha wewe.
Sina kosa. Na ndio maana napandisha sauti. Au unasemaje?
Hiyo yote nguvu ya mapenzi. Basi sawa. Nimekuelewa mpenzi wangu. Nisamee mimi. Nisamee mimi.
Akusamee nani? Mwanaume mzima kuja kufokafoka mbele za watu ili ujikute nani? Eh?
Mpenzi wangu, sirudii tena kukufuatilia na kuacha ufanye mambo yako vizuri kabisa ili roho yako ilizike, sawa?
Ukirudia sitaki unifuatilie.
Sirudi tena walai, haki ya mama na hapa kwa mamangu mwanamke. Sirudi tena walai. Sasa unakasirika nini? Si nimekuomba msamaha.
Sawa, nimekusamehe.
Kweli?
Ila tambua, sitaki mambo irudie. Mimi na majukumu yangu kibao. Basi unaona nyumbani pale familia kibao.
Ndio na.
Na vikoba, na boresha, sijui na mambo kibao nataka nivane. Wewe mwenyewe huwezi kunifanyia yoyote.
Walai, walai mimi na hapa haki ya mamangu mzazi. Siwezi kurudia tena.
Sawa, nimekusamehe, ila ukirudia sitakuelewa.
Jamani, ndio maana nakupenda.
Hapa kuna mtu anakufa hapa.
Nakwambiaje huyu leo atachezea super kaka.
Ha? Uone funge supa. Sikujui mchezo wako ama
Ili dude mimi ninavyokuambia nimegewa mke Zanzibar. Nipo na wazee wamekaa na madevu yao ninavyokuambia, watu wazima Zanzibar, watu wanafuga majini. Majini unayajua wewe? Eh. Zanzibar mimi nimegewa mke kabisa, nimegewa mke wewe kijana wetu, mke wako huyo nenda naye Dar es Salaam kwa sababu ya dude hili.
Basi baba. Oe.
Unataka kuniambia maneno gani wewe?
Sawa. Basi cheza.
utuambie labda wanaovaa misuli.
Afikete kama naziona za moto jamani. Tena ngoja nicheze kipemba pemba, yani mikono lazima niweke hivi. Naam.
Unajua nakumbuka kipindi kile mwaka 72 nipo zangu Mdaula pale. Eh bwana, mambo kama hayo kwa hamna. Unajua nyinyi watoto wa sasa hivi, vijana wa sasa hivi nyinyi nawaangalia sana. Si dongo letu za zamani. Kipindi hicho unasikia mibomu ile klikiding, klikiding. Ile klikiding mwanangu umekula.
Sawa sawa kabisa. Kipindi mpo Mdaula, mpo katika mafunzo ya kijeda, mmenielewa vizuri, ndio mlikuwa mnaitwa makomando. Hapa kulikuwa kuna kete hapa.
Wapi?
Hapa.
Wapi?
Hapa rudisha hiyo kete baba.
Ashapigwa mtu hapo.
Rudisha hiyo kete kiongozi. Yaani kama wewe ni komando babangu kwenye dude hili, yaani umeingia from nowhere. Wazungu wanakwambia freedom coming tomorrow. La ya kufa ugue muda mrefu. Umenielewa eh? Sasa hapa babangu, rudisha kete tuendelee na mchezo.
Una haki upate mke Zanzibar.
Rudisha kete hapa.
Una haki upate mke Zanzibar.
Twende hapo, cheza, twende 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 hapo.
Au sasa tabia yako mimi wangu siipendi. Shauri yako.
Tabia gani rafiki yangu wewe? Unafikiri kwa kuwa mpishi ndo mambo ya upishi unayapeleka mpaka kwa mkeo? Mkeo akizidisha chumvi tu anaongea kweli kweli, anaongea mpaka majirani wote wanajua.
Ila bwana mimi sasa mimi nimechoka bwana. Mimi muda wote nimekaa hapa naona sielewi. Kila nikipiga story na nyie naona sielewi.
Wewe mtoto wa kiume bwana Jose, angalia bwana. Mimi nakwambia wewe ni mtoto wa kiume, kuna mtu mmoja unatakiwa na kulomela kama kwetu.
Mimi sitaki bwana, mimi nimekaa muda sana mrefu hapa, mimi kitu kinanikeleketa mimi kinanisumbua, nashindwa kukaa kwa amani bwana. Mimi nasema bwana.
Ah, Jose basi.
Bwana, sitaki.
Ah, bwana Jose.
Shika simu yako.
Kwa unakaza kabisa Jose.
Naleta hii simu. Babangu. Hizi simu yako hii.
Ina kuhusu bwana.
Wewe bwana una hela.
Maskani mimi sitaki.
Za saa hizi jamaa.
Salama.
Samahani baba mwenye nyumba. Na shida na wewe.
Sasa hivyo
Sasa hivi dakika 2 tu.
oh, jui tu. Yaani nikisema ninyanyuke dakika 2 tu hapo mimi nasema hapa. Mimi nasema wewe.
Wewe nenda huko. Anaanza
Jose, nimekuta mara ngapi?
mara moja. Nenda huko.
Nakusikiliza.
Samahani, mimi nilikuwa nakuomba msamaha kwa yale yote yaliyotokea pale. Na kwa ile haitajirudia tena.
Kwanza unajua ni mtu wako afu anajidai muongeaji sana. Sawa. Alafu kuna vitu ambavyo we mtoto wa kike unapaswa uvielewe katika nyumba za watu. Mtu amekurahisishia kodi pale ni shilingi 35,000. Yaani nimekwambia kabisa bwana, utalipa shilingi 25,000. Sawa. Ina maana nimekutolea kumi nzima, ulipaswa ujiongeze.
Kwa nini baba mwenye nyumba ameamua kunitolea shilingi 10,000 nzima? Eh? Ni wenye nyumba ngapi mjini unaweza kufanya kitu kama hicho? Ushawahi kuonaga hata siku moja?
Najua kama nimekosea, ndio maana nimetanguliza samahani. Sitorudia tena.
Sawa, kukosea umenikosea, mimi sikatai. Sawa, lakini kwa nini wewe hujiongezi? Eh? Unashindwa kujiongeza tena mapeke hivi na unashindwa kujiongeza kweli? Kweli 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 kabisa unashindwa kujiongeza kweli?
Unajua nini baba mwenye nyumba? Mimi nakuahidi sitorudia tena na yule mwanaume, wala hutaniona tena naingiza mwanaume mwingine. Mimi mwenyewe nakupenda vile vile. Alafu najua nini? Basi mimi nitabaki tu na wewe au unasemaje?
Sasa hapo sikiliza kwanza, tuongee kwanza. Unajua mimi mgonjwa. Utaniua. Kimnana utaniua. Unajua mimi sikufichi. Lakini tambua kabisa kwa mimi natamani muda wote. Mimi kama nani wanakwambia masaa 24 mimi. Mimi mke mmoja nitoshi Kimnana unajua. Sio mwanamke wangu pale ndani pale. Jitahidi asijue. Mkorofi.
Usijali kuhusu hilo, mimi nitakuwa msiri tena hatojua kabisa.
Hey, mtume roho yangu. Hey.
Naenda nyumbani ndugu yangu.
Oa Oa vipi mwanangu Zilo?
Eh?
Oa baba naomba nisikane.
Eh?
Vipi mazingira yangu tulikubaliana nini mpaka leo mbona jipo loi?
Sasa kiongozi, wewe mwenyewe tu jiongeze. Sisi ni wanaume wenzako. Sheria ya kiubinadamu, mwanaume ni unyanyasaji wa jinsia ukimpeleka kama mwanamke ujue. Haya, mwanamke akipita kule akituona sisi hapa anatuchukuliaje?
Ndio. Anajua tunatongozwa ndio.
Unaongea kama unaongea na mademu zako, unaongea kama na mademu zako la.
Oa wewe vipi mwanangu namna gani? Vipi ndo vipi yani? Mimi sijakuja kuchamba umbea unajua hapa.
Sasa mkubwa usio na kazi kama hiyo.
Mwanangu mbona kila kitu tunataka tuongee kama makonde mwanangu?
Nimeshakuelewa kiubinadamu, si nimekwambia?
Haya vipi mazingira yangu? Mbona kimya yuko wapi sasa mtu mwenyewe?
Elekea huku.
Kaelekea huko na uhakika.
Kaelekea huku kiongozi.
Oa baba naomba nisikane.
Ndio baba.
Shauri wako nisimkute huko ninakoenda.
Haina noma mwanetu 26.
Baridi.
Unyama.
Naomba nisikani.
Usikani wapi? Ishikilie mimi mwenyewe mikazo ile ile.
Hapo.
Oi oi oi. Yeye mwenyewe kaelewa pale wa familia huyo hapa, naomba niskani oi oi Yusuf.
Una mikazo wapi wewe? Umenyoa kama sterlingi mmoja anaitwa Solo, alafu wewe sio Solo.
Mzee wa Nyambu.
Kwani hela kwa kodi nakudai lini wewe?
Kesho kutwa.
Aya.
Hata sielewi baba mwenye nyumba. Basi kama vipi? Ile 10,000 inaondoa ile, mimi nikugea 10,000 afu 25,000 utanigea, utanijazilia.
Ah, sasa hapo tutajadili vizuri sasa. Sasa nafikiri hivi hivi tu rafiki yangu maongezi nafikiri naenda. Hapo tutajadili vizuri mimi na wewe jinsi gani ninavyokuwa ili tujue pale. Unajua mtoto sasa kukataa mashallah, bismillah, Mungu amekuumba uje. Yaani kwa kweli Mungu amekuumba. Oh, Mungu amekuumba. Natamani hata ingekuwa hapa ndio ile. Tukafanya vitu vyetu.
Sawa, alafu unajua baba mwenye nyumba una vitu vyangu kabisa hiyo.
Wewe kwa sasa hivi niache. Si unaona pale washikaji zangu pale? Nahitaji pale nikamalizie draft. Lakini baadaye usifunge mlango.
Sawa, basi usinilaze mlango wazi.
Haina shida.
Sawa, bye.
We. A E I O U au basi. We acha tu. Aka nitavyomfanya fanya. Ah, we mtoto bitu.